Nawapenda, mimi singewatafuta. Mimi nawatafuta mara moja na achana na wao. Acha nikwambie, watoto wangu mahali wataenda, kuna siku wataambiwa baba yao anaendelea vizuri.
So guys, unaona vile mtu anamkanga, unaingia online, nikakutana na ka video ka Kanyari. Au ka video si clear sana kwa sababu ningewaekea, lakini mbele alikuwa anasema watoto wake akipatiwa wataenda Netherlands, America, waendange wasomee huko. Na which is good. Anawatakia mazuri, anawatakia mazuri, yeye ni kabuda kapoa. Sasa ingine tena ikafuatana from the same same live. Sasa akasema whoever is supporting somebody. Umesikia ni kwa live. Ukiongea tu usupport somebody, Mr. Somebody si mnamjua ni nani? Tash. Ukimsupport anakublock. Ati if you support Mr. Somebody na kublock. Why? Why wadhukana? Awasaidie tu sana, awalinde tu sana kwa sababu we hii ni vita, wacha nikwambie. Alafu umesikia brother naye ndiye huyo wa kusema ati nimeona pasta mmoja anaitwa Kanyari. Sasa anasema pasta mmoja anaitwa Kanyari na ni brother yake.
Kaona pasta mmoja anaitwa Pasta Kanyari anaambia watoto wake, oi, anawanunulia nyumba ya 90 million. Oi, rudini kwangu. Oi, nawapenda. Mimi singewatafuta. Mimi nawatafuta mara moja na achana na wao. Acha nikwambie kitu kimoja. Hata bibi yangu akiamua kwenda aniambie pastor sikutaki, nimechagua mtu mwingine, siwezi enda kumtafuta sana. Nitamtafuta mara moja mara mbili, haikataa ni sawa. Lakini nyota yangu pastor ikiniacha, ninaweza kulia sana. Ni kwa sababu gani? Hebu sikize. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wacha nikwambie. Watoto wangu mahali wataenda, kuna siku wataambiwa baba yao anaendelea vizuri sana, watakuja kunitafuta.
Amen.
Ukweli ama si ukweli?
Ukweli.
Sema amen.
Amen.
Kama unasema pastor ni ukweli. Lakini wacha nikwambie, nikikuwa useless siwezi kusaidika, watoto wangu hawezi kunisaidia kunitafuta. Hao watoto ambao wameenda, huyo pastor wameenda, awapatie tu muda. Apatie au mwanaume si anataka hao watoto, si awapatie. Akaekaa na wao kidogo. Kuna siku ambayo itafika tu wanasema kwamba tutafutieni baba yetu. Na watarudi kwa mikono ya nini?
Baba yenu.
Ni brother yake. Huyo mzee anaitwa Apostle Mwangi. Anakuanga na church huko Kayole. Kanyari akamjibu.
This week tumekuwa na kesi kotini kwa sababu ya watoto wangu, najua mliona. Kuna watu wanasema niachane, niache kushindilia na watoto wangu, niachane na wao. Ikiwa wewe, mimi nashangaa na watu, wewe huwezi achana na watoto wako na una insist mimi niachane na wangu, maana wewe hauna watoto.
He is loaded. Anataka kusimama MP. Hiyo MP wa Kasarani. Karauri naye ndiye MP wa Kasarani saa hii naye ingie governor. We Kanyari amefanya campaign. Amenunua hadi lori za maji. Anasema hakuna kakijiji kamoja hivi katakosa maji Kasarani yake. Kasa Best. Hivyo ndio inaitwa Kasa Best. Sasa unasikia hiyo maneno. Sasa anaona kidogo kidogo nikianza hizi makampaign, I'm not a family man, what will happen? We, hebu niende nianze kuchukua watoto wangu. Kule kwingine naye Tash, mlimuona huko nini? Meetings za UDA. Naye pia, okay, that time he was supporting a friend. Naye pia anataka kusimama kiti ya MCA. Kila mtu anang'eng'ana. We Tash anang'eng'ana, sigari yako nayo ya bure, nyumba analipiwa. Alafu sasa tungoje koti iamue. Na pengine hii court inaweza sema hawa watoto waezi separatiwa. Pengine kasichana kaseme mimi nitaenda kwa baba. Ama kaseme mimi nitabaki na dad. Kijana naye aseme naenda kwa baba. Unaona they cannot be separated. Watakaa wapi? Kule kwenye wamezoea. Sasa wakikaa kule wamezoea, mzai Tash, yeye mabenefit ni mabenefit zinamfuata tu kumfuata. He, nyumba ala, ndio hiyo analipiwa na Kanyari. Chakula kama kawaida inafanyiwa shopping. Shule yeye sasa yeye ni kudrop tu watoto, na kuna maid wa kupika. Yani ushaona maisha udani wewe, ala, Kumbe watu hujikuta, ala, kumbe wewe. He. Imagine na watoto wako uliwe ulitupa. Ulitupa watoto, sasa unalipwa ukae na watoto. Huo ulitupa watoto wako. Hata pengine ongeangi na hao watoi huko majuu. Maybe hata ongeangi na hao watoto wake. Si ajabu. Haya. Pigania hawa watoi. Kila mtu anataka watoto kwa faida yake. Kama kabisa kabisa anataka hawa watoto, Kanyari alikuwa ameambiwa, mliona hiyo video ya Chief C aliambia Kanyari a put his house in order. Na aache ku preach for 3 months. Eh? Mi after kusikia hiyo, me I thought Kanyari hatakuwa kwa church last Sunday. Inafaa kuwa last Sunday ama yeah, last Sunday. Kanyari alikuwa kanisa. Ameshaambiwa. Unajua mambo ingine, mambo kwanza wazee wakiongea, hey, si vizuri kulengalenga hizi mambo. Do you know, mzee anaonanga mbali sana zaidi ya wewe unaona. Sasa anaweza kuwa kona hizo pesa zote Kanyari, lakini kuna mambo haoni, of which ni ya faida sana kwake, haoni. Sasa alishaambiwangwa hivyo. Stop preaching for 3 good months. Alifanya hivyo. Na mbeleni 7 months ago after mazishi aliambiwangwa. Alikuwa ameambiwa awatafute wazee. Hakufanya hivyo. Sasa angalia mambo yenye inashinda ikimzungusha huku kuote. Ngo. We? Tena video ingine ikakuja. Ni mama anaongea Kikuyu.
Kanyari, wĩmenyerere gũtikaiye gũkorwo kwĩna mũbango mũũru ũbangĩtwo behind your back. Kũroneka atĩ hena nyau kĩgongona-inĩ gĩaku na ĩna twana twayo. Nyau ĩno ĩraikĩrio nyama. Na gũkũ kũngĩ rĩ, kwĩna mũirĩtu ũroneka akĩbanga itĩ kanitha-inĩ gwaku na ena nguo ya jungle green. Ririkana ũhoro-inĩ wa Betty nĩ kuonekire nguo ya jungle green ĩrĩ na arũgamĩrĩri arĩa monekaga makĩrũgamĩrĩra ũhiki. Kanyari wĩmenyerere, hoya Ngai against ũndũ oro wothe mũũru ũngĩkorwo ũbangĩtwo igũrũ rĩaku. Kũroneka nyau ciĩ harĩa kĩgongona-inĩ, hena nyau ĩmwe nene na hena twana twĩrĩ. Twana tũtũ tũraikĩrio nyama twĩ kĩgongona-inĩ haku kanitha-inĩ. Na nĩ harĩ mũirĩtu ũroneka akĩbanga itĩ ekĩrĩte nguo ya jungle green. Hoya against anything bad that may be planned behind your back.
Sasa hiyo prophecy ya huyu madhe ilikuwa inasema Kanyari achunge sana. He, ni kali sana. Thank you so much for your support. Na kama uko na story unaweza taka ukuje tuchape story, contact ziko hapo kwa description.